Ni mwendelezo wa mashindano ya majeshi ambayo yamefunguliwa juzi hapa mkoani Mtwara. Leo ni siku ya tatu, yanaendelea kurindima katika viwanja tofauti tofauti hapa mjini Mtwara. Michezo mbalimbali imefanyika katika viwanja vya Chuo cha Ualimu Mtwara Kawaida TTC pamoja na Chuo cha Ualimu Mtwara Ufundi Masandube hapa hapa mjini Mtwara. Mchezo wa netball kwa upande wa wanawake umefanyika hapa katika uwanja wa Chuo cha Ualimu Mtwara TTC ambapo michezo mitatu imechezwa hii leo. Mchezo wa kwanza kwa kukutanisha SMZ ambao wao wameweza kushinda kwa magoli 50 dhidi ya 34 ya Ngome, lakini mchezo ambao ulifuata ni kati ya Polisi Tanzania ambao wao wamepata ushindi leo hii magoli 69 dhidi ya 30 ya Uhamiaji, lakini mchezo wa mwisho uliwakutanisha JKT ambao wao wamechomoza na ushindi wa magoli 35 kwa 27 dhidi ya Magereza. Hiyo ni michezo ya netball ambayo imefanyika hii leo, lakini nimezungumza na walimu wa timu zote mbili kwa upande wa JKT na Magereza. Huu ni mchezo wa mwisho wa upande wa netball ambao umefanyika hapa, na wenyewe wameweza kuzungumzia mashindano haya pamoja na kile ambacho wamekiona kwa siku ya pili hii leo katika mashindano ya netball.
Michezo ni mizuri, lakini mechi zote ni ngumu. Hamna mechi ambayo unatarajia kwamba ni nyepesi. Kama unavyojua watoto mmoja katika mashindano na kila mmoja anatetea kanda yake. Hususan michezo ni mizuri na inapendeza yani. Tofauti na mwaka jana, mwaka huu unaona tofauti na mwaka juzi, unaona mwaka huu michezo kidogo ina msisimko.
Matokeo ya leo yanatupa hamasa ya kuendelea kushinda kwa sababu sisi ndio mabingwa watetezi. Kwa hiyo matokeo haya ni mazuri kwetu na yanatupa hamasa ya kuendelea kushinda mechi zote zilizobaki ili tuweze kutetea ubingwa.
Game ilikuwa ni tough sana na game ilikuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo tumezidiwa tu mbinu kidogo, basi tumeweza kufungwa. Mchezo wa kwanza ulikuwa mzuri, tulicheza jana na tuweza kushinda. Tulimfunga mpinzani wetu Uhamiaji.
Kapteni Malema ni afisa habari wa Baraza la Michezo ya Majeshi BAMATA. Yeye anatoa tathmini fupi tu juu ya mashindano haya tangia amefunguliwa juzi mpaka kufikia hii leo siku ya tatu.
Leo mashindano yetu yameendelea. Kwa siku ya leo tulikuwa na mechi kadhaa pamoja na hali ya mvua na baadhi ya mechi kuahirishwa, lakini tumeendelea na mechi kadhaa ambapo mchana kulikuwa kuna mechi ya mpira wa wavu kati ya timu ya Uhamiaji na Magereza, ambapo Magereza wamepata ushindi wa seti 3 na Uhamiaji seti 2. Muda si mrefu umeisha mchezo wa kukata na shoka kati ya timu ya Ngome na timu ya SMZ kutoka Zanzibar. Mpaka mwisho wa mchezo huu SMZ wametoka mbele kwa seti 3 na Ngome seti 2. Kwa hiyo mpaka sasa mashindano yanaendelea vizuri na michezo yote na wachezaji wote wapo kwenye hari na wananchi kwa ujumla wanajitokeza kwa sababu wameshaambiwa wajitokeze waje na vitu vyao mbalimbali vya biashara na wanafanya hivyo, na sisi tunawashukuru kwa kuwa pamoja na sisi.
Basi hayo ni kutoka kwa Captain Malema ambaye amezungumzia mwenendo wa mashindano haya kuanzia siku ya kwanza ya ufunguzi mpaka leo hii siku ya tatu ambayo mashindano haya yanaendelea na matokeo ya baadhi ya michezo ambayo tayari imekwisha fanyika.